Yes bana, mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Sports, tuko maeneo fulani hivi, maeneo ya Karume, tumekuja kupiga story na my brother Ndonya, shabiki wa Simba Sports Club. Yeye ana yapi ya kutujuza, ngoja tumsikilize, lakini kubwa kuliko ni kufungiwa kwa msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe, lakini pia tutazungumzia kuelekea mchezo wao dhidi ya watani wao hao Young Africans dhidi ya Simba tarehe 3 siku ya Jumamosi nzuri kabisa, baada ya kufuturu watu kinaumana. Kaka vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Au sio?
Kabisa.
Naona unatabasamu mapema. Au taarifa ya Ally Kamwe kufungiwa imekufurahisha?
Ajifurahisha kwa sababu Ally Kamwe alikuwa mfanyakazi wa Yanga. Lakini kafungiwa kutokana na makosa yake ambayo ameyafanya. Na mimi kama mimi binafsi nilitarajia, kwa sababu kauli zake za muda mrefu alikuwa na kauli chonganishi, kauli chafu, kamdomo kalikuwa kakubwa sana kuliko uwezo wake.
Mdomo.
Kwa hiyo niliwahi kusema kwamba Ally Kamwe na Yanga ni vitu viwili tofauti, kwa sababu ukimwangalia Ally Kamwe na uwezo wake kuongelea Yanga, Yanga ni timu kubwa kuliko Ally Kamwe. Yaani lazima angefungiwa tu. Yeah. Kwa hiyo yote kwa yote amefungiwa, basi ndo maisha. Baadaye atajifunza, akitumikia adhabu yake, akimaliza atajua atakufanya nini, aendelee na usemaji, aende kuchimba chumvi.
2027 ni mbali sana ambako ndio adhabu yake inakwenda kuisha. Kuna wale wengine wanasema kwamba bwana ameonewa. Kwa upande wako wewe Ndonyo, unaona?
Hajaonewa. Yaani Ally Kamwe ukimchukulia Ally Kamwe hajaonewa. Mwangalia Ally Kamwe tokea anaanza usemaji Yanga, ashaye kufananisha mpaka watu na maandazi. Yaani binadamu anafananisha na maandazi. Watu wakamsamehe. Yaani Ally Kamwe alikuwa kila siku leo anaongea, kesho naomba radhi. Leo anaongea, kesho naomba radhi. Kwa hiyo hata TFF wenyewe kibinadamu wameangalia kama huyu mtu hafai kuzungumzia mpira wa Tanzania, kwa sababu kauli zake kila siku zinakuwa chonganishi. Hebu tufungie kwanza apate adabu. Ndio maana amemfungia. Ukimwangalia mtu kama Ahmed Ally, hata kama akiongea kauli chonganishi haziwi nyingi, zinakuwa chache. Anaweza kaongea leo akata mwaka mzima akaongea kauli nyingine. Kwa hiyo unakuta hata TFF wenyewe akimwangalia anajua kama huyu anaongea vitu ambavyo mtoto sio pumba.
Wana Yanga wanasema wa kwenu Ahmed Ally anawaitaga sana nyuma mwiko, lakini wao wamemwacha.
Nyuma mwiko ukimuuliza Ahmed Ally na maana yake. Wewe Ahmed Ally ukimchukua ukimuuliza maana nyuma mwiko atakwambia. Na nyuma mwiko sio Yanga. Si umeelewa? Nyuma mwiko sio Yanga, sio Mtibwa, sio nani. Kwa hiyo ukimchukua Ahmed Ally, eti tuambie maana nyuma mwiko. Yuko anaweza kukuambia sikwambie. Kwa sababu gani? Nyuma mwiko hamna. Yaani nyuma mwiko mchii hamna. Kwa hiyo ukisema kwa nini Yanga unaita nyuma mwiko? Wewe ndio unasema Yanga unaita nyuma mwiko. Yeye hajacha Yanga, yeye amesema nyuma mwiko. Kwa hiyo nyuma mwiko nchi hii hamna. Kwa hiyo ni msomi, anajua naongea hivi, wakiniuliza najibu hivi. Kwa hiyo jambo dogo si kaka. Yeah.
Bana, sawa, tugandie hapo hapo. Young Africans wamekuwa na mfululizo wa kufungiwa kwa hawa wasemaji. Manara tuliona, lakini wakina Bumbuli, wakina na wengine wengi ambao walipita pale Young Africans. Ally Kamwe na mwenyewe huyo hapo. Kuna kitu gani pale ambacho wanahitajika kujifunza kutoka Simba?
Yaani kitu ambacho anatakiwa ajifunze kutoka Simba, unajua maana alikuwa msemaji Simba. Kuna kipindi nakumbuka kuna kauli aliongea. Yaani kuna kauli aliongea Simba iko ya moto, kuna kauli aliongea ya chonganishi. Viongozi hawakumlazia damu. Na ubora wake Manara hakumlazia damu. Wakamwambia hilo swala sisi hatujamtuma, ameongea mwenyewe. Hiyo siku sijakumbuka, lakini najua kwamba hiyo siku alisema hiyo kauli. Aliongea kauli mbovu, viongozi akatoka pale pale wakamkataa, akasema hiyo kauli yake mwenyewe na akaomba radhi. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wanatakiwa wasemaji wao wasiwaachie, yani waje nafasi ndio waongee chochote cha wao, wajue mipaka yao na kuwaita wale wasemaji na kuwaambia bwana 1 2 3 siongee. Sawa kawaida, lakini kuonekana wao wanawaacha tu waongee chochote cha wao. Eti kwa sababu Yanga ni timu kubwa, ndio mwisho siku wanakosea, wanafungiwa.
Sawa, bado tunamzungumzia hapa Ally Kamwe. Kwako wewe, Ally Kamwe huyu hapa, anakuja Sunday Manara, Ahmed Ally, akina Jerry Muro. Kwako nani msemaji bora?
Mimi msemaji bora kwangu mimi hapa, waliopita Yanga au waliokuwepo, waliopita Yanga, waliokuwepo Yanga, waliopita Simba, waliokuwepo Simba. Wasemaji alikuwa nani? Yule sasa hivi kwa BBC nani? Wa Simba yule nani alikuwa nani? Jamaa Mosi Bonge Zakiri Kamwaga. Kamwaga alikuwa msemaji mzuri ndani ya Simba. Manara hakuwa mzuri ndani ya Simba.
Hakuwa mzuri.
Hakuwa mzuri ndani ya Simba. Amekuja kuwa mzuri Ahmed Ally. Unajua uzuri wa msemaji, umeona kama alivyo nani huyu? Nani? Yule huyu wape salamu alikuwa Yanga nani alikuwa nani?
Nugaz.
Nugaz. Umeona Antonio Nugaz? Antonio Nugaz kipindi hicho timu yake ilikuwa mbovu mno. Ushaelewa?
Ilikuwa mbovu mno, lakini ukiangalia slogan yake mpaka wewe ambaye una timu mzuri inakushtua kidogo. Yaani alikuwa ni msebonge la msemaji. Katika mimi wasemaji wangu mimi ambaye mimi katika ufahamu wangu kwamba mimi naujua mpira nafanyaje? Wasemaji wangu Kifaru, Masau Bwire, sawa, huyu Ahmed Ally, ukimchukua Zakaria Kamwaga na huyu nani Nugas, hao ndio wasemaji wangu mimi bora.
Ally Kamwe hayupo hapa.
Ally Kamwe hata siruhusu hawezi kuingia kwenye usemaji.
Kwa sababu kafungiwa.
Yule alikuwa na force kuisemea Yanga, yule Yanga haimtoshi. Viatu vya Yanga ni vikubwa kuliko yeye. Ndio maana kila siku alikuwa anakosea. Unajua hivi vilabu hivi vina pressure kubwa. Kwa hiyo msemaji anatakiwa kutumia akili nyingi kwenye kuongea. Nachoongea sawa, nafurahisha mashabiki. Je, baadaye kinakuwaje? Sio unapiga tu ploja, unachokiongea sawa, mashabiki watafurahi, ila baadaye itakuwaje? Na wakosea watu. Mfano, unamchukua tu kama Mgunda, unasema Mgunda na andazi, nachukua andazi. Yaani mpaka familia yake inadhalilika kule nyumbani kwake. Sio, umeelewa? Ni kauli nyingi akaongea hapa katikati hapa. Anaongea kesho na mbalazi, anaongea kesho na mbalazi, mwisho wa siku TFF wamemchoka. Yaani TFF sio kwa adhabu hiyo anamfungia. TFF hajamfungia kwa adhabu hii, ila mwendelezo wa matukio yake ya maneno ya ovyo ovyo. Ndio maana amemfungia. Sio, umeelewa hapo?
Kuelewa?
Ahmed Ally anaongea sawa, ni binadamu anakosea. Lakini kukosea kwake unajua sababu amekosea.
Bahati mbaya
Hataongea leo, atakaa hata miaka miwili. Ndio kauli mbovu labda. Lakini sio leo unaongea, unasamehewa. Unakaa mwezi mmoja unaongea, unasamehewa, unakaa mwezi mmoja unaongea, unasamehewa.
kila siku wewe tu.
Yaani kila siku wewe tu kusamehewa. TFF ukimchoka halali, tena amechelewa. Tena amefungia miaka midogo. Wangeambia na mpira tofauti kabisa. Kwa sababu ukiona mashabiki wale wa Yanga unakuwa na miamko.
Kwa hiyo ilibidi wampige bani ya miaka mingapi?
Sio bana miaka mingapi akaambia atakutaka kuongelea mpira Tanzania kwenye klabu yoyote.
Tusikuone ukizungumzia.
Yaani tusikuone ukizungumzia mpira kwenye klabu yoyote kuanzia leo, wewe na mpira Tanzania ushabikie tu. Kama utakuwa Yanga, utakuwa Simba, utajua mwenyewe. Lakini ushabikie tu mpira. Lakini na mpira kuongelea hata Tukuyu huko hauruhusiwi kuongea. Finish.
Neno la mwisho kumpelekea Ally Kamwe.
La mwisho kumwelekea mdomo.
Kamdomo.
Kamdomo ndo kamemponza. Kale katoto kadogo kale ukiangalia kijai mkononi, kamdomo ndo kamemponza Ally Kamwe. Kwa hiyo mimi cha kumshauri Ally Kamwe hatulie. Wanaweza kamuonea huruma kamrudisha, lakini sio rahisi. Kwa sasa hivi abaki kwa mshabiki tu kawaida.
Abaki akachambue mpira.
Abaki kwa chawa.
Alikuwa mchambuzi.
Sasa mchambuzi atachambua mpira nani sasa hivi? Uchambuzi ndio vile.
Washamjua ni Yanga.
Mchambuzi, haya, mchambuzi leo hii unasema umekaa kwenye media na kuuliza maswali. Ndio clip yake moja alimuuliza swali, anakuambia jambo ambalo mimi nilikuwa nakosea kusema mimi Simba kwamba wazuri. Kwenye uchambuzi wangu mimi jambo ambalo nimekosea mimi kuambia Simba wazuri. Haya, leo hii unaona kuna uchambuzi, utachambua Simba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaviongea, Ahmed Ally hajakuongea hivyo. Yaani Ahmed Ally anaongea, anajua ni kazi. Mwisho wa siku nikitoka hapa naingia kwenye media yote nafanya kazi. Sasa wewe kama unajua mimi kazi yangu ya uchambuzi, nikitoka hapa mimi kazi yangu ya uchambuzi. Na hii sio kazi kwamba mimi nitafanya kila siku hapa. Sawa? Kama nitakuwepo hapa nitafanya kazi hapa. Kuna muda nafika na achana naye na kile. Je, kuna mimi ninahitaji nikachambue. Simba nitachambua. Yale ya kuwa umeambia kwamba mimi kwenye uchambuzi wangu au Azam nilikosea kuambia Simba wazuri kipindi hicho. Haya, utamchambua nani sasa?
Hautoboi.
Autoboi. Hapo utoboi atoka chumvi. Hapo utoboi hata kumwagia. Tayari shaharibu kila kitu. Kwa hiyo kwenye kazi yako usiharibu kazi yako ili kwa leo. Jua na kesho ipo.
Sawa, Ndonya bwana, tarehe 8 Jumamosi Young Africans wana shida na alama 3 kutoka kwako.
Hilo haliwezekani. Narudia tena, hilo haliwezekani.
Inawezekana wakati wamekuchabanga mara 4.
Kuambia sikiliza kwanza.
Haya, nakusikiliza.
Hilo la kufungwa na yani Yanga kuifunga Simba hiyo swala haliwezekani.
Kwa nini?
Na wasikia wachambuzi wengi wanavyohangaika kubalance, yani kwamba Simba na Yanga 50-50, Simba na Yanga 50. Hakuna cha 50-50, wala sijui cha 66, wala sijui cha 77, hapo hakuna. Ni ukweli ni kwamba Simba na Yanga sasa hivi ni tofauti. Simba ni saa 4, Yanga saa 11, saa 12, jua la kuzama.
Unamaanisha nini hapo?
Yaani kwamba Simba ya moto, Yanga imepoa. Sio, umeelewa? Uwezo wa kwa Simba sasa hivi sio ule. Yanga mechi iliyopita sisi imetufunga. Hajatufunga Yanga. Yule aliyofungiwa yule ndio alitufunga sisi.
Si Max alipiga.
Nimekuambiaje yule alitufungia yule alitufunga sisi. Sio Yanga. Yanga sasa kutufunga. Na kingine ile siku nilipata bahati mpaka yule katufunga sisi. Kutokana na ubora wachezaji wetu hakuwa sawa. Yaani wachezaji fitness zile hakuwa sawa.
Kama unajitetea.
Upepo ulikata, yaani upepo ulikuwa unakata kwa sababu wachezaji walikuwa wajikusanya. Ushaelewa? Leo hii unatoa na Simba ambayo kuna Kibu, kuna Mpanzu. Hapa katikati hamna mchezaji ambaye anasema huyu hapa baada ya dakika 40, dakika ngapi ana drop, upepo unakata, hakuna. Mwangalie Kagoma, mwangalie Fabrice Ngoma. Alafu angalia mbele za pembeni humu. Mwangalie kuna kuta Mpanzu kukibu. Hapo katikati nimekuambia Simba sasa hivi ni ya moto.
Kwa moto.
Unajua hao wenzetu walikuwa na akili kwamba walivyoambia kwamba Simba inajenga timu. Wakaja Simba, yani kama unavyoona nyumba wanajenga kule wamekaa huko wenyewe. Kumbe sio. Simba ni kama nyumba ya fundi. Inajengwa huko unalala. Sio, unaelewa? Simba ni nyumba ya fundi, unajenga huko unalala.
Simba hiyo.
Na Simba sasa hivi ishaisha ujenzi. Sasa tunawazuga tu kwamba Simba inajenga timu, inajenga timu. Inajenga timu, inajenga. Simba ujenzi umekwisha.
Ndio umesema Simba ni nyumba ya nani?
Kwa buruza tu. Nyumba ya fundi. Unajenga kuna lala. Sasa kipindi kitu unajenga kuna lala, wakaona watu vipi kampagawa. Ndio mwisho wa siku sasa wakuu wa mikoa za kazi sasa za kutoa ahadi ili Simba ishuke. Mkiwafunga Simba milioni 50. Mkiwafanya hivi milioni ngapi? Ile kuhangaika kule. Yaani ile kwamba kutaharuki, kwa nini Simba iko hivi? Ushaelewa? Wategemea kama Simba itakuwa watengeneza timu yani. Wanatengeneza timu kasi watengeneza timu. Hakujua kwamba watu wanapika na kula papo jikoni. Hakulijua hilo. Ile ngoma ya Masela, nimkwambia ile ngoma ya Masela inapikwa ugali kwenye mgomba.
Kama wazabe tu.
Alafu mboga dagaa unatafunia mwenyewe. Achemshwe hapo. Dagaa la uchungu unajua lile. Unatafunia mwenyewe. Napikwa ugali kwenye mgomba pale, dagaa uchungu unatafunia mwenyewe.
Ndio msema kaanza kulia Arajiga tarehe 8.
Arajiga hawezi kufanya utumbo ule hata siku moja. Kwa sababu gani? Arajiga sasa hivi ashaveshwa taji la ukubwa. Sawa? Arajiga ameveshwa taji la ukubwa kwamba wewe sasa hivi ni refa mkubwa Afrika. Kwa hiyo hawezi kufanya mambo ya kitoto kama yale hata siku moja. Hawezi kufanya mambo ya kitoto kama siku moja, hata siku moja. Lazima atakuwa na disiplini, ataangalia mtoboa. Yaani Arajiga kinyoosha tu hivi kwamba nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi, Simba imetoboa.
Kwamba mtu anakufa hapo.
Nimekuambia Simba ndio hapo anapotoboa. Kwa sababu mechi iliyopita kavuruga refa.
Sio kwamba Yanga waliwavuruga
Refa kavuruga mechi. Kibu tuta tatu. Mudasiri kacheza, kacheza Boka, kacheza na Baka. Tatu hizi hapa izagusi mpira wa nini? Refa kameza akachukua. Sio, mnaelewa? Safari kuna Arajiga ambaye mambo wewe tunakuangalia mechi hiyo sasa. Ukivuruga tu umekosea. Na umeakanyaga. Yaani mtihani wake mechi hii hapa hii.
Arajiga.
Arajiga mtihani wake mechi hii hapa hii. Akichezesha vibaya tu tayari.
Lakini ile ya goli 5 alikuwepo ni Arajiga.
Sasa goli 5 ndio maana nikwambiaje ule yale mapito ya kina Jobe. Zile goli 5 zile mapito ya kina Jobe pale kulikuwa na madudu mengi ambayo yalieleweka.
Hamkuwa bora yani.
Sasa hatukuwa bora. Simba sasa hivi inajielewa. Simba sasa hivi iko timamu. Sio, unaelewa? Simba ukizungumzia Simba unajua na sio Tanzania peke yake. Sawa? Afrika Mashariki na Kati unajua Simba ni timu aina gani sasa hivi. Ndio nakupa hiyo. Yaani sio Tanzania peke yake. Afrika Mashariki na Kati wanajua kwamba Simba ni timu aina gani.
Yanga wana yule jamaa na ubongo mguuni, Pacome akiunasa utoi.
Anapita wapi sasa niambie? Hapa katikati kuna watu.
Ni mwanzo alipita. Siku kina ngoma hawa.
Alipita na Okojefa kwa kina Mavambo. Sasa hivi kuna Kagoma pale. Mtu ambaye mchezaji ambaye walikatika mauno kuonyesha mikataba yake hivi. Huyo mchezaji si Kagoma huyo, walikatika mauno wanaonyesha mkataba wake hivi kwamba mchezaji ni wa kwetu. Si mnaelewa? Kupagawa huko. Yule ni mtu, ile mali ile. Yanga mpaka kesho analia kuhusu mchezaji. Na Simba sasa hivi sio Simba ukata upepo. Na Simba sasa hivi sio winga mmoja tu. Si mnaelewa? Yaani winga Mpanzu, winga Kibu. Hapo ni kunyoosha tu, hamna lingine. Hasa wachague watakaa na ngapi wangapi? Mpanzu atakaa na wangapi? Kibu atakaa na wangapi? Kwa sababu kana moja moja haiwezekani.
Wanatembea.
Yaani mkwambia hivyo Mpanzu, mfano kama Mpanzu umweka sijui na Boka, mwenye miguu mirefu kama ndege baharini yule. Mchezaji na miguu mirefu kama ndege baharini.
Wana winga jipya lilomeliona.
Yupi?
Kangalombo Kapela.
Yule amejaliwa kufuga rasta tu, hamna kingine.
Achakulize Kangalombo.
Nimekuambia hamna likangalombo. Likangalombo sisi kwetu ni ndege mmoja hivi. Sawa? Ni ndege mmoja akiruka anatoa chini. Ushanaelewa? Ni ndege ambaye akiruka anatoa chini. Ndio likangalombo. Yule sio mchezaji. Kwa nini acheze kila siku? Wamesajili lini?
Kuna vibali vilikuwa vinashughulikiwa. Si yule kacheza.
Vibali. Basi likangalombo, limbongolombo, sijui ngangalombo, sijui nagalombo, tunamtaka pale tarehe 8. Yaani yoyote anataka pale tarehe 8. Na Pilato Arajiga ameambiwa ukifuzu mchezo huo kafu moja kwa moja, hamna lingine. Hawezi kuharibu kazi yake Arajiga hata siku moja.
Hatutaki vilio tarehe 8 ndio.
Hakuna vilio, ni shangwe tu.
Yaani mwana Simba yoyote atembee kifua mbele.
Isije kawa
Nimekuambia mwana Simba yoyote atembee kifua mbele.
msije mkasusa hadi kula daku nyie.
Hakuna kususa kula daku wala kula futari wala kula chochote. Nimekuambia mwana Simba yoyote atembee kifua mbele. Mimi saa 12 alfajiri niko pale. Mechi saa 1:30. Mimi saa 12 alfajiri niko pale.
Unapeleka
Nagombana na walinzi nifungulie geti niingie ndani. Na kuchelewa.
sio kwamba wewe ndio umekabidhiwa mikoba ya timu ile ya kurudi kinyume nyume.
Mikoba timu ya nini? Hakuna kitu kinyume nyume kimbelembele kibavubavu. Safari hii hamna kinyume nyume wala kiubavu ubavu. Safari hii tuna timu ya kueleweka. Yaani ukishakuwa na timu hamna uchawi, hamna chochote, hamna chochote. Kwanza huu mwezi wa toba, unajua? Huu mwezi huu hamna uchawi.
Ni Ramadhani na Koresi.
Yaani huu mwezi mpaka machawi amepumzika sasa hivi. Umeona kama Baba Levo anahangaika sasa hivi, akina Mwijaku. Yaani huu mwezi mpaka machawa washatulia sasa hivi. Huu mwezi ni wa haki. Hakuna mchawi, hakuna chawa, hakuna nani, hakuna mnafiki. Huu mwezi wanafiki amefungiwa, mashetani amefungiwa, sawa, machawi amefungiwa, wachawi amefungiwa. Hata kesho mashindano haingii.
Ndio mchezaji gani wa Yanga anakutisha kweli kweli? Sema ah, huyu bana huyu. Bora hata aumwe siku hiyo.
Mchezaji wa Yanga ambaye anisumbua.
Sema ukweli. Sema ukweli, sema huyu
Kwangu mimi ambaye anisumbua.
anasema huyu ananiumiza kichwa sana huyu.
Naona hakuna, kwa sababu pale kwa alikuwa Djigui Diarra. Sasa Djigui Diarra ndo kama vile ashakuwa kilema sasa hivi.
Ah. Ndio, sema ukweli.
Nimekuambia alikuwa Djigui Diarra, Djigui Diarra ndo kama vile kwa sababu ya Okwasi ndo kama vile. Hao ndo wachezaji wa Yanga, ya Okwasi Djigui Diarra.
Babu harusi.
Baba usi mchezaji bwana.
Shemeji yenu yule.
Hakuna sasa yule tayari ashakuisha yule.
Kaja kuoa kwenu.
Yule ameshaisha tayari.
Atia kama mbili mechi ya mwisho.
Akutembea na kina Pamba ambaye anapo GSM, wamwambia mwachane aruke afunge goli. Lakini mechi ya tafu hawezi sisi sasa hivi.
Shemeji yenu.
Azikiwa na kitu miguuni. Ana
Mwite shemeji basi.
nani?
Aziz Ki si shemeji yenu.
Shemeji wao.
Mobeto si shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga sasa walimbatiza pale.
Ah.
Yanga Day. Yanga Day.
Anavaga jezi zenu.
Yanga Day Mobeto alibatiza pale. Yanga Day Mobeto alibatiza pale. Wakamwambia ni Yanga kamati na jezi. Kwa hiyo Yanga kwa Yanga ameuana wenyewe. Yule kutokea Simba, ametokea Yanga huko huko.
Unajua Balala Aziz Ki akiahidi zawadi, ameahidi zawadi kwa zawadi ya dabi hujui.
Hiyo ahadi tu ya zawadi.
Anapiga mizungusho ile.
Kwambia hizo ahadi zipo. Zinakuwepo, hata naongea na watekelezi. Hiyo siku watatoa ahadi, watatoa hamasa, watatoa motisha, watatoa kila kitu ambacho hakifai kutoka. Hawatoboi.
Kwa ni kweli.
Nimekuambia Simba mechi tarehe 8 hawezi kutoboa Yanga hata siku moja.
Uliniambia Pacome anakutisha sana kabla tujaanza kurekodi, ni kweli?
Pacome, kulisha Pacome kwani alikuwa na ngoja, Pacome alikuwa anatisha msimu mwaka juzi.
Uliniambia ndio.
Naye Pacome sijui ndio atakuoa, maana eleweki mpaka sasa hivi. Maana Pacome ndio alikuwa mzuri.
Sasa hivi
Pacome ndio alikuwa kidogo amefadhali, lakini Pacome sasa hivi haeleweki. Maji kujaa, maji kupungua. Na sijajua atakuoa sasa hivi, kwa sijaelewa. Sawa, alikuwa mchezaji mzuri ambaye anaamua mechi.
Max karudi.
Max sio yule. Max naye ubora wake mpungua.
Mzize naye.
Mzize sio yule. Mzize ambaye kutana na Mazembe ndo atangeka nao, sio Simba.
Au sio?
Yaani Mzize kutana na Mazembe ndo atangeka nao, sio Simba. Simba ni level nyingine.
Neno la mwisho kuelekea dabi, tufunge.
Nenda kuelekea dabi. Naambiwa na Simba wenzangu, wasiwe na wasiwasi. Wana Simba wenzangu wasiwe na wasiwasi. Waje uwanjani kifua mbele. Anayekula futari alifutari kwa wingi, tena ashibe. Ikiwezekana kama una mkeo uje nao. Swala lako huu mwezi sio mawala huu. Huu mwezi waliooa na wasioa wanapata shida kweli kweli yani. Yaani sasa hivi wasioa wanapata shida na hangaika, yaani kama kunguni uko juani. Tunaomba mwenye mke wake je naye. Mwana Simba yoyote una mke wako njoo naye, njoo jinjoy ndani ya Mkapa. Njoo angalia burudani ya kina Mpanzu.
Shukrani sana.
Asante sana.